Nilikwambia kilichoendelea alinufaika na yeye kwa biashara zake kukua.
Yake kweli kabisa.
Yes, simple. Huyu hawezi kuelewa. Makofi kidogo, makofi hayo.
Good one. Ahmed.
Naam.
Na mimi swali ninalotaka kuuliza ni zito kidogo. Lakini naamini utanipa jibu ambalo ni sahihi. Wakati unajiunga tu kuwa msemaji wa Simba, maneno mengi yalikuwa mtaani kutokana na msemaji ambaye alikuwa ametoka. Kila mtu akasema hakuna wa kuweza ile nafasi. Tudhani kama ataweza. Lakini kwa mimi ninavyoona na mwitikio mkubwa ambao mimi napitia pitia page zenu wote, najifunza, ni shabiki kidogo wa mpira, sio sana. Naona kuna mwitikio
Unapitia mazito na wewe.
Hatari.
Miaka miwili nyuma ulikuwa unajiposti una nuru ukivaa jezi za ile timu yako, lakini sasa hivi
Mimi hapana, mimi sina timu, nitakuwa nililipwa.
anaposti wa kujificha.
Nililipwa. Nitakuwa nililipwa.
Anaposti rangi kwa mbali.
Nilikuwa ambassador.
Tuliwanyosha.
Usimwingilie host.
Ah, sawa.
Nilikuwa ambassador.
Anakuuliza.
Mimi ni Taifa Stars.
Taifa Stars.
Ninavyokueleza.
Tuliwanyosha, kwa nini tuishie tu hapo?
Sasa kurudi kwako Ahmed. Naona mwitikio sasa hivi sio mbaya, watu wanasema umeweza kuziba pengo, umeweza kufit katika nafasi. Wakati unapata hiyo wito wa kwenda kufanya hiyo nafasi, ulihisi utaweza au ulikuwa na uoga fulani au ulikuwa unajaribu we mwenyewe ulikuwa unajiona utafit?
Uoga nilikuwa nao, na moja kati ya swali ambalo nilimuuliza aliyekuwa CEO wakati huo baada ya kunipigia simu, na swali hilo nikamuuliza na jamaa wakati tuko marafiki, nilimuuliza
Nyie kumbe mnaongea sana nyinyi.
Hawa wanatuigizia bwana hapa.
wakati wakati tukiwa past participle tense, wakati tukiwa sasa hivi nilimuuliza swali, unadhani hiyo kazi mimi naiweza?
Mnaongea. Bwana bwana bwana.
Ndio swali ambalo niliuliza, na wote wakanijibu hiyo kazi unaiweza. Uoga niliokuwa nao sio kwa sababu ya mtu aliyeondoka. Uoga niliokuwa nao ni kwa sababu ya ukubwa wa taasisi inayokwenda kufanyia kazi. Unaweza usielewe tukikwambia hizi taasisi ni kubwa, huwezi kuielewa. Sasa nikawa na hayo mashaka ya kwamba kwa ukubwa wa hapo wenyewe nilikuwa sijui ukubwa wa taasisi, lakini nilikuwa najua tu ya kwamba Simba ni timu kubwa. Sikuwa najua in details ni kubwa kiasi gani, lakini bado iliendelea, ilinipa mashaka. Nikamuuliza, unadhani, yani mmekaa mmefikiria, unadhani mimi ninaweza kufanya hiyo kazi? Barbara akanambia unaweza, ndio maana tumekufuata. Nikamuuliza na jamaa yangu the same question, na jibu likawa ni hilo hilo kama la Barbara kwamba unaweza, nenda kafanya. Kikubwa ambacho alinisisitiza ni kwamba wewe nenda kafanye unachoweza kufanya wewe. Yes. Kwa hiyo baada ya kuingia pale nikahangaika kutengeneza mifumo yangu ya kufanya kazi, na ndio ambayo imenisaidia. Nikaangalia weakness ziko wapi, nika chip in, ikawa rahisi kukubalika. Lakini aliyeondoka hakuacha pengo. Aliacha tuseme, yani ukishatoka Simba ukaenda jina la timu yenu linanichanganya sana.
Sema tu 5-1.
Ukaenda nyuma mwiko, technically heshima yako inavunjika. Yani yale yote ambayo uliyafanya yanaishia hapo. Yani inakuwa kama Bwana ametoa mavumbini. Yani hakuna anayekumbuka chochote kizuri ambaye mimi hapa sasa hivi tunaona, lakini nikijitusu tu kitu ambacho hakiwezekani in fact, lakini heshima yako
No comment.
Walisemaga hivyo hivyo wenzako.
inaishia. Kwa hiyo nimeingia pale, hakuna mwanasimba anayekumbuka chochote huko past. Yani mwanasimba hii leo anaweza akamkumbuka marehemu Asha Muhaji akiwa afisa habari alifanya kitu gani.
Anaweza akamkumbuka mwana Simba hii leo Ezekiel Kamwaga akiwa afisa habari alifanya kitu gani. Anaweza akamkumbuka Clifford Mario Ndimbo akiwa afisa habari alifanya, kwa sababu hao watu wameendelea kuwa Simba mpaka muda huu, lakini aliyekengeuka hakuna mtu ambaye anakumbuka tena. Kwa hiyo ikawa rahisi kwangu mimi, kwa sababu pale nimekuta majivu, nikayakusanya, nikawasha moto upya, watu wale.
Kama ilivyokuwa kwa Ahmed, aliingia sehemu ambayo mtu ametoka. Kwa bahati nzuri wote ni mtu mmoja mlipishana naye. Ugumu kwako ilikuwaje? Did you think utaweza ku fit kwenye ile nafasi? Kelele za nje zilikuwaje? Ah, huyu hivi hivi hivi, zilikuathiri, zilikutia motisha? Kwako wewe ilikuwaje kuingia katika nafasi ambayo mtu ametoka na ni mtu ambaye ni gwiji? Yeah.
Yes, swali zuri. Na tofauti yangu mimi na huyu, mimi wakati nataka kujoin Yanga bado Haji alikuwa yuko Yanga. Huyu amemkuta Haji amesha, mimi nimemkuta Haji yuko Yanga, ila amefungiwa na shirikisho kujihusisha na mpira. Kwa hiyo ni staff wa Yanga ambaye sasa hafanyi shughuli za mpira, lakini kwenye operation bado yupo ndani. Kwa hiyo kulikuwa kuna situation tofauti. Mimi nikatakiwa sasa yale ambayo alikuwa anayafanya ambayo sasa amezuiliwa kuyafanya ndo nije niyafanye, lakini yuko ndani. Kwa hiyo mimi nikawa na faida kwa sababu Haji of course yupo na strength yake kwenye eneo hili, kuna kazi nzuri amefanya, kuna legacy ametengeneza. Kwa hiyo mimi nikapata faida kwa sababu namkuta huyo mtu yuko ndani. Kwa hiyo kama kuna ushauri, kuna maoni unayapata ukiwa ndani, tofauti na huyu ambaye amemkuta hayupo.
Alikushauri?
Unajua sasa nikiwa niko serious natoa nondo ukanichanganya. Umeelewa?
Mbona umekalili
Kweli. Eti amekariri, umekariri.
na usema ukweli? Hey.
Naanza kuelewa hoja yake, kipindi kina masaa mangapi? Yes. Kwa hiyo mi haikuwa ngumu sana. Haikuwa ngumu sana na tuliweza kuingia tukaadapt kwa haraka na kazi imefanyika vizuri. Uzuri unajua kwenye kazi hizi ukitaka ufanikiwe, cha kwanza lazima uwe na uwezo wa akili sasa ku identify strength na weakness za mtu unafanya naye kazi au mtu ambaye unashindana naye. Yaani ukitaka kwenda kama wewe uelewelewi, kuna mahala utakutakiza. Lakini ukiwa mtu ukaa chini ukajua Lulu anaweza kufanya kitu hiki, kitu hiki mimi siwezi kufanya, lakini mimi naweza kufanya kitu hiki. Kwa hiyo unajua nawekeza nguvu zangu wapi, kuliko kawekeza nguvu kwa strength ya Lulu ambayo huwezi kuifikia. Utawekeza nguvu, mwisho wake utakuta tu unapoteza muda. Lakini ukichagua vizuri hiyo analysis yako kwamba strength yangu mimi iko hapa, nikiinvest hapa muda wangu, energy yangu na creativity yangu, naweza kutengeneza kitu vizuri. Na uzuri hizi kazi zetu zinatengeneza legacy. Yaani kila mtu walopita huko nyuma alikuwa anawatolea mfano, kila mtu kuna kitu chake aliacha kwenye game, na ndio assignment yetu.
Tukiangalia soka la wenzetu especially Ulaya, nyie mnapimaje mafanikio ya soka kiuchumi kupitia wao, na mnadhani kwa hapa nchini kwetu tumeafikia mafanikio ya kiuchumi katika soka?
Hapa ninapozungumza na nyinyi, Manchester tayari wanaanza kuuza tiketi za msimu ujao, na kuna mtu atanunua tiketi zote za msimu ujao za mechi za nyumbani.
Ta msimu mzima.
Kwa hapa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Hapa ninapozungumzia tayari Arsenal washazindua jezi za msimu na watu wameshanunua. Kwa Tanzania mtu kununua jezi pia anahitaji umfanyie hamasa.
Hamasa.
Kwa hiyo ni vitu viwili, au mimi sijaelewa swali.
Hujaelewa sana, niachie sasa.
Aya.
Okay, naomba niliulize kwa mara nyingine.
Na ujibu in realistic.
Sawa, naomba niulize kwa mara nyingine. Ni hivi, yani unavyoiangalia timu za barani Ulaya, wewe kama msemaji wa timu za hapa Tanzania, binafsi hatulinganishi, lakini unadhani tunaelekea kwenye hayo mafanikio ya kiuchumi?
Karibu.
Juzi baada ya Real Madrid kushinda Champions League, Carlo Ancelotti aliulizwa kuhusu ushiriki wa Madrid kwenye FIFA Club World Cup. Akasema kiasi cha fedha ambacho tunakwenda kukishindania, yani kwa mfano maandalizi ambayo almost imekwenda kama bilioni 75 ambayo timu inapewa kujiandaa. Alisema ni kiasi ambacho Madrid tunatumia kwenye maandalizi ya mechi moja tu.
Nyie mnatupeleka sisi tukashindanie kwenye tournament. Timu kama Real Madrid, timu kama Manchester United, timu kama Liverpool, uimara wao wa kiuchumi umeshakuwa mkubwa kiasi cha kwamba wanaweza kuona vitu vingine ni vya kawaida ambavyo watu wengine wanavitolea macho. Hapa sasa hivi Tanzania, kwa mfano ilivyoanzishwa hii AFL, African Football League, hela yake ya maandalizi ilikuwa ina hela yake ya maandalizi ya mechi moja ilikuwa ina gharama sawa sawa na ile unaopata ukicheza quarter final ya Champions League. Kwa maana yake ile tournament aliyeshiriki alikuwa na faida kwa sababu financial alikuwa anapata hela ambayo mtu mwingine anashiriki mpaka quarter final.
Ambao ni Simba. Ungesema tu Simba faida.
Umeelewa? Unachanganya vitu, nakupa shule hapa.
Ungesema tu.
Naomba pen na karatasi. Ili next time usije ukakosea vitu hivi. Sasa uimara wa kiuchumi wa timu za Tanzania hauwezi ukafanana na uimara wa kiuchumi wa timu za Misri, hauwezi ukafanana na uchumi wa timu za Ulaya. Timu za Tanzania tunafanyaje uimara wetu wa kiuchumi? Japo factor ni zile zile. Kwa mfano hata Real Madrid ukiangalia vyanzo vyao vya mapato ni vile vile sana vyanzo vya mapato vya Tanzania. Watakwambia sponsorship, watakwambia gate collection, watakwambia mauzo ya wachezaji, watakwambia sijui merchandise na nini, vitu vile vile ambavyo Tanzania pia vinafanyika. Kwa hiyo issue sio kuzindua jezi lini. Issue ni volume yako ya hiyo biashara ukienda kuzindua jezi yako. Issue sio sponsorship kwa mimi nampata CRDB, Madrid wenzangu sio wana nani wanapewa hela nyingi. Issue ni kwamba value yako wewe na value ya sponsor ambayo utaiweka inafanana vipi na wenzetu. Kwa hiyo sisi kwa capacity yetu tena sisi ukifanya comparison na timu za Afrika hapa ambazo labda zimetuzidi kwa Tanzania, kama tukiwa wa kweli, labda North Morocco of course wamepiga hatua kubwa sana kiuchumi, timu zao za Morocco zipo juu. South Africa, na South Africa sio ligi, ni timu ambazo juu South Africa kuna timu inadhaminiwa na watu 100% kama Patrice Motsepe amenunua Mamelodi, alafu kuna kina Kaizer ambao ni timu kama wanachama, lakini kuna mzee Kaizer yuko pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizi timu nyingine ukitoa sasa hizo timu za kutajia, sisi tunazikimbiza huku bado. Kwa maana sisi pia uchumi wetu kuna mahala umefanyaje? Umefika. Sasa hiyo factor ya uchumi, yengo uchumi uliokwenda, kama ni shida, sasa ni shida ya nchi sasa hivi. Maana unaangalia pato letu kama nchi, unakwenda unafananisha na mataifa mengine. Kwa hiyo sisi kwa tulipo tumepiga hatua kubwa comparison na 10 years back. Tumepiga hatua kubwa sana.
Kwa hiyo hizo ndo namna ya soka letu linavyoendelea kiuchumi.
Ehe. Kwa hiyo maana yake unaona kabisa kuna ukuaji mkubwa wa kiuchumi kwenye mpira wetu. Lakini waliokuja kuboost zaidi uchumi kwenye vilabu vyetu ni hawa matajiri ambao wameinject fedha zao, wameongeza thamani, na kwenye biashara kila kitu kikiongezeka thamani na ndio uchumi wake unaongezeka. Simba ya sasa ama Yanga ya nyuma huko hazifanani za sasa baada ya matajiri kuongeza fedha. Lakini kama haitoshi, hata sponsorship ya sasa ni ya tofauti na miaka ya nyuma. Hivi sasa ile ambayo inawekwa ni hela nyingi, ni hela nyingi zaidi ambayo ina rise bar kwenye uchumi wa vilabu. Kwa hiyo kimsingi tunapiga hatua. Na kwa Afrika hii kama ambavyo amesema Ali, ukitoa timu za North na ukatoa timu tatu za Afrika Kusini, waliobaki wote hawatufikii hata kidogo kwenye eneo la uchumi. Hawatufikii kwenye sponsorship, hawatufikii kwenye nini ile, yes, kwenye kit, umeona? Hawatufikii. Unaweza ukaenda nchi kwa mfano hizi nchi za Afrika Magharibi, unacheza kwa mfano na Horoya, alafu uwanjani ama mitaani haukuti watu wamevaa jezi kabisa ya Uganda tu hapo, tusiende mbali.
Shamra shamra zile.
Uganda hapo Waganda wengi wana jezi ya timu ya taifa, sio jezi ya klabu. Kukuta mtu amevaa jezi ya Express, jezi ya Sports Club Villa, it's very rare. Sijui umenielewa. Sasa maana yake ni kwamba hawa watu hawauzi jezi katika nchi yao. Ni tofauti na sisi ambapo ukitoka hapa ukizungazunguka tu hapo lazima utakuta watu 7 8 wamevaa jezi za Simba, wawili wamevaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa uchumi ni kwa namna gani unapiga hatua.
In a very
Ali, tunajua kuna kitu
Samahani.
serious
kimekaa hapa.
No, mimi kuna kitu kile amezungumza na mwanzo alisisitiza kwenye ukweli.
manner. In a very serious manner.
2019 ulinunua jezi ya Simba.
Amemaanisha 2010.
Yes.
Na
2009,
2009
tisa ya Simba.
2009.
Nilinunua jezi ya Simba.
Uzuri hatumwachi mtu hapa leo.
Leo siku ya Arafa nilinunua jezi ya Simba nikiwa chuo.
Tunaenda mtaani kuwasikiliza wanamtaa wanasemaje kuhusiana na zogo letu ambalo liko hapa, and then tukirudi sasa tutaendelea kuanzia pale.
Unajua kitu ambacho kina sikiliza kwanza.
Usitoke.
Lazima nitumie nguvu
Kwa wana Simba wajue ni